Wewe unamshauri kitu gani Mo Dewji?
Mimi kitu ambacho naweza nikamwambia Mo, yeye ni shabiki wa Simba, yeye ni mwanachama wa Simba. Tunajua anapenda Simba kwa mapenzi yake. Kitu ambacho wanachama wa Simba au mashabiki wa Simba hawezi kumuelewa Mo mpaka leo hadi kesho hawamuelewi. Unalalamika unatoa pesa nyingi zinaenda na hela unasema kwamba hela zako zimeliwa au I mean kwamba hela zako zimetumika kiasi kadhaa cha pesa. Mimi nitarudi kwake, nitamwambia unatoa pesa kwa watu hao hao ambao bado hela zako zinapotea au hela zinaenda hakuna kinachofanyika na ni hela nyingi unatoa. Bado wewe hao watu umeendelea kuwakumbatia, bado wewe hao watu unaendelea kukaa nao, bado wewe unaendelea kufanya nao kazi. Mwisho wa siku hao hao wanakuja kusema wewe hutoi hela, wewe unasema unatoa hela, na yeye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi. Kikatiba yeye anaweza kuitisha mkutano wa dharura wa wanachama wa klabu ya Simba. Ana uwezo wa kufanya hivyo na kusema kama kuna 1 2 3 akifanyike au kupo hivi, watu wakajua nini ambacho kinafanyika. Kikubwa ni kwamba mule ndani hakuna uwazi na bado na yeye anawakumbatia wale ambao kwa upande wake anaona hela zake zinatumika na anaona anatoa hela lakini hazifanyi ile kazi ambayo imekusudiwa, hazileti faida yoyote, hazileti tuseme, hazileti makombe, hazileti wachezaji wazuri. Unaweza akawa anatoa hizo pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku yeye bado anaendelea kuwakumbatia wale. Sisi kama mashabiki wa Simba, mimi kama mwanachama wa Simba nitamwambia bosi, embu kwa wale watu hasa upande wako, sawa, waondoe wale watu ambao hata watu wengi wanawalalamikia, waweke pembeni, tafuta watu wapya kabisa. Alafu kwa upande wetu itisha mkutano mkuu wa dharura, njoo kwa wanachama wa Simba, waambie kuna 1 2 3, wanachama wataamua kipi kinatakiwa kufanyika. Wewe transformation haikamiliki, miaka kwenda rudi unapigwa, unaambiwa, unapigwa maneno tu. Bado na wewe pia unatoa tena bado pesa huko pale. Maanake mwisho wa siku wewe unaendelea kuumia na wanaofaidika na ile pesa yako ni watu wachache, kwa faida yao wao wataendelea kufaidika nayo. Mwisho wa siku wewe utaendelea kulalamika transformation haikamiliki, unatoa pesa wakati wale wanaokula pesa au uko nao humo umewakumbatia. Kwa hiyo mwisho wa siku aje na yeye atoke awaite wanachama. Kama kwenye mfumo katiba ile mfumo wake ni njoo tuje tubadilishe mfumo mzuri ambao leo ukitaka kusajili mchezaji tajiri umesema au kocha akasema namtaka mchezaji fulani, taarifa zimefika kwa tajiri, wewe unamtuma mtu kalete mchezaji. Watu wengi Simba wanakaa kikao kama la bunge ya Jamhuri ya Muungano, watu kibao, watu wengi. Sasa unashindwa kuelewa pale, kila mtu na yeye anaangalia maslahi yake. Kuna wengi mule mule wanapigana misumari wenyewe kwa wenyewe. Na kingine ambacho mimi nataka kumshauri Mo, lile swala la kwamba Simba kwa mfano Magori ana wachezaji wake aliowaleta, aliowasajili kwa pesa hiyo hiyo ya Mo, lakini Trageni ana wachezaji wake ambao wamewasajili labda kwa pesa hiyo hiyo ya Mo, labda Mangungu na yeye anahusika na wachezaji wake ambao wamewasajili kwa pesa hiyo ya Mo. Kila mtu aliyomleta mchezaji wa kwake, umeelewa, anataka ule mchezaji wake acheze, ule mchezaji wa kwake apate nafasi ya kucheza. Sasa unafikiri nini kinatokea hapa? Conflict. Lazima kutakuwa hakuna kuelewana. Hebu anayesajili mchezaji awe mtu huyu. Kama ni Mo unatoa pesa direct, mchezaji umemleta mlete wewe. So unamtuma kamati ya usajili labda na watu 10. Kila mtu ana wachezaji wa kwake na kila mtu anataka wa kwake wacheze. Kila mtu anataka wa kwake apate nafasi, kocha ampe nafasi. Mimi ninachomshauri kwenye usajili, basi asajili wachezaji mtu huyu. Mchezaji fulani yeye mzuri amepatikana, kocha amemtaka fulani, ndio. Toa pesa, mlete yule mchezaji. Kama mtaona haya sijui mchezaji labda anakuwa hana nidhamu, kafanya kosa fulani, anaadhibiwa labda. Kwa mfano CEO aliyopita na mtamsemea Babra, anaweza akatoa adhabu kwa mchezaji fulani. Ule mchezaji kwa sababu aliletwa na fulani, anaenda kushtaki kwa fulani. Kwa sababu fulani uko juu, unamwambia mwache huyo. Hiyo ni tatizo tayari. Kwa hiyo watakuja hata viongozi wazuri, wataondoka, watashindwa kukaa pale. Wale ambao wanapenda vitu vizuri, wanapenda haki, watashindwa kukaa kwa sababu ya mambo hayo madogo madogo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo naweza nikamsajili, nikaamini, nikamshauri Mo, usajili ufanyike na mtu mmoja, achana na makamati, sio kila mtu anamleta mchezaji wake mpaka mjadiliane, mkubaliane, sijui nani.
Mchezaji fulani kocha akasema vuta yule mchezaji, leta, inatosha. Fata sokoni, leta, inatosha. Kama una mtu wako wa kumtuma, nenda kamleta mchezaji fulani, inatosha, imeisha, imemalizika. Sio anakaa kamati ndefu hivi, kila mtu anafaidika, kila mtu anataka 20%, 10%. Kuta mchezaji wa milioni 200 anasajiliwa kwa milioni 500. Kumbe watu wanapiga kiasi cha. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi naweza nikasema ni ushauri sei ya kusajili iwe moja. Wale ambao anawaona hawafai kwa upande wake hasa, safisha, acha kuogopa watu. Unaogopa watu na kumwambia mwisho wa siku unajigombanisha wewe mwenyewe na wanachama. Kwa sababu wanachama juzi walitegemea atakuja na suluhisho, malalamiko yao yaweze kutatulika, aitishe mkutano wa dharura, watu wanataka kuongea, wana mambo yao mengi ya kuyasema ambayo hayaendi sawa. Wewe unakuja na mambo, oh, sijui pesa nani nani. Watu angalii pesa, watu wanataka furaha, wanataka kuona shangwe linafanyika Msimbazi, watu wanataka kubeba makombe, watu wanataka kufanya vitu vizuri. Ya, huo ndio ushauri wangu.
Watu wanasema kwamba